Ingine. Oh, I think William Samoei Ruto alijionea chenye ilimfanyikia Mount Kenya ama Milimani. Na mimi nilishajua kitambo, nilishajua kitambo. Unajua siri na watu wa Mount Kenya, kama wakutaki, hawakutaki. Kama roho yao ishatoka kwao, roho yao ishatoka kwako, those people will never return back. They will never. Unajua mimi hadi nashangaa. Nashangaa sana. Nashangaa na William Ruto. Yaani umenyima mtoto ya mtu chakula. Una expect mtoto wako akienda kwa nyumba yake akupe ampe chakula. Inafanyanga kazi wapi? Where does that work? Hakuna. Hakuna. The same same William Samoei Ruto alinyima mtoto ya watu wa Mount Kenya chakula. The same same way yeye pia alionyeshwa. Kindiki anajaribu kuongea, hakuna. Eti wapi makofi ya rais? Watu wameshikana tu. Kama watu wanaomboleza, wanamwangalia tu. Because those people are tired. No, those people are very tired. Eh? Wataki mambo ya William Samoei. They really don't want. And this is what Ruto does not understand. No, some people say that William Samoei Ruto should be advised with who? Can you advise William Samoei Ruto hata wewe ukimwona? Unaweza advise William Samoei Ruto? Hauwezi. Na mimi kitu nilisema mapema, Ruto, hata kama unaenda Mount Kenya, hao watu wamekasirika. Hata kama unaenda Mount Kenya, hao watu already wako na uchungu na wewe. Look what happened to you. Look what happened to Kindiki. Look what happened to this Gribish called Umar, called Karen Nyamu. Kuongea matakataka, kuongea useless, kuongea vitu hakuna. In the name ya kufurahisha Ruto. Ruto ni mtu wa kufurahishwa na nini? Unajua something, sometimes these leaders should know how to talk, should know what to talk and what to say and what time to say it. And the mood of people. No, if you are a leader, first you have to observe the mood of people. Are they moodly? Are they moody? Or are they moodless? So William Samoei Ruto did not do that. Na pia nasikia watu wenye walikuwa wanahudhuria hizo mkutano walipewa 5,000, 5,000. Kwani wenye walikuwa pale hawakuwa wanashangilia walipewa pesa kweli? I'm worrying. I'm worried. I'm wondering what happens, what goes wrong. So this is what I'm telling William Samoei Ruto. Unatoa mtu kwa kiti as a deputy president. Ulitoa Rigathi Gachagua as deputy president. Gachagua ni kiongozi kutoka wapi? Mlima Kenya. Then una accept eti ukikuja hapo wakushangilie, ukikuja hapo wakupigie kelele. They cannot. Wale ni watu wa Mount Kenya. They cannot. Ni watu kama wamependa, wamependa. Kama wamechukia, wamechukia. Na sasa wamechukia Ruto, wamechukia. Look at a total shame yenye ilifanyikia Ruto. Kindiki anajaribu, hakuna. We, maisha ya politics ni ngumu. Siasa ni ngumu. Wanasemanga siasa is a dynamic. Ni kweli. Politics change. Na ina hey, Ruto. Ruto alishindwa hata kusema kitendawili zake. Alishindwa totally. Na unaona kuenda tu Mount Kenya, Ruto used a lot of money. He used a lot of money. Ametumia pesa kwenda tu Mount Kenya hapa. Ruto ametumia pesa na baada amekuwa disappointed. So I don't know the organizer of the event ndio wamekula pesa, because I'm very sure Ruto used a lot of money to arrange the visit of Mount Kenya. I know. I know. He's a man of money. Ametumia pesa. Unajua ukiwa mwanasiasa, first you have to have this, you have to reason with people. Hao watu nimetoa almost. Yani nimetoa roho yao kwa serikali. Ametoa Gachagua. Gachagua ni roho ya watu wa Mount Kenya. William nani, Uhuru Kenyatta ameretire. Yeye hayuko hapo. Hata Uhuru Kenyatta, niseme damu ni zito kuliko maji. Damu ni damu. Hata kama Gachagua aliwahi fanyia Uhuru Kenyatta vibaya, lakini still Uhuru Kenyatta could sympathize with Rigathi Gachagua.
I'm not that the fact. Hiyo ndio ukweli. Ukubali ukatae, hiyo ndio ukweli. Uhuru Kenyatta will have sympathized with Rigathi Gachagua. Why? Rigathi Gachagua ni blood yao, anatoka Mount Kenya. Hii niseme hata saa hii ukosane na ndugu yako, hata mimi Oria nikosane na ndugu yangu, nione ananyanyaswa mahali, anapigwa mahali, na alinikosea, alinikosea, siwezi mpita, siwezi kubali apigwe. That the same thing happens to who? To Uhuru and Rigathi Gachagua. Uhuru Kenyatta did not feel well. How Rigathi Gachagua was treated. Na venye Rigathi Gachagua alitoa ofisini. He did not feel well. This is why I'm telling you that Uhuru Kenyatta knows everything that ilifanyika pale Mount Kenya. He knows. Unajua Kindiki does not have numbers. Politics is about numbers and politics is about winning. Politics is a winning game. Huyu mtu ako na power gani? Ako na morals gani yenye anaweza win nao wananchi? Huyu mtu ako na numbers. Kindiki does not have totally numbers. He's a good leader but he does not have numbers. Kindiki ni mtu roho safi. Alisaidia ndugu yetu Nuru Okanga, tuliona. Wakati Nuru Okanga alikuwa na shida ya mtoto yake kidney failure, mtu alimsaidia ni Kindiki, alimuilipia 900,000 cash bill ya hospitali. Wakati watu wa ODM walikuwa wanaangalia tu Nuru na macho yao hivi. But that's why I'm saying that watu wa ODM hawezi saidia mtu. Wawezi. They normally don't have. Wananga mteja patikani kila saa. Lakini Kindiki alisaidia Nuru. Hapo ndio maana narudingi nyuma kidogo kwa Kindiki. Kindiki is a good man. A man with that. Ana maneno mingi, lakini what I know with Kindiki, ako na roho safi but hana numbers. Sio mwanasiasa wa propaganda mingi, sio mwanasiasa ya ma-PR, sio mwanasiasa ya mavituko. Najua na ameingia kwa government ya vituko. Sasa lazima tu we pia ukuwe mwenye vituko. Ukuwe mwenye vituko. Naona? Ukuwe mwenye vituko, kwa mwenye vituko. Or else hakuna. Mulienda na watu wanajifanya ati Karen Nyamu anasema kila kitu ili afurahishe watu. People has nothing to laugh for. They don't have that power to laugh. Hawana. By the way, sometimes I just wonder. Sometimes Kenyans, fans, mashabiki wangu, sometimes I really wonder, by the way. Yani, of all the people, of all the words, the only word Karen Nyamu can split out ni kitu eti last time tuliguza matako. Saa hii tunaingiza vidole. A whole senator, a whole nominated senator. These are some leaders that we call leader. These are the leaders we have. Mtu kama Karen Nyamu. Someone with no ideology. A woman with no integrity. Yani, I just lack what to tell Karen Nyamu. I just lack to tell this woman. I just lack what to tell this woman. This is why I'm advising my brother Nuru Okanga, usioe Karen Nyamu. Ana nidhamu, ana tabia mzuri. Nuru Okanga, don't marry her. Don't marry her. Karen Nyamu, wewe uoleki. Hatukuowi. Tabia zako ni mbaya sana. Mbaya sana. Karen Nyamu moja moja ndio mtu anavurugwangwa kwa bar, kwa maklab, aking'ang'ania wanaume. Kwani sisi hatuko? Hatuko? Hatuonangi? Karen Nyamu, you have to change. No, you have to change. And we have to tell you the fact that the fact is you have to change. The truth is you have to change. Vitu yenye unasema, vitu yenye tunatufanyia hivi hivi. What are those? Cribbishness. Pure balderdash. Radical, conical. Karen Nyamu, you have to change. And you have. Hao ndio watu wa Ruto anatembea nao, anaamini sana ametembea na watu wa maana. Watu kama Karen Nyamu, you have to change. And you are going to change very soon. And you know what change is going to be that? Do you know the change? By going home. That's the only change. We don't have nothing to do with Karen Nyamu. What can I do with Karen Nyamu?
I don't have business with Karen Nyamu. Change is to go home 2027. Thank you very much. Subscribe, share, comment and like.